Huu ni mkutano wa wagombea wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam kwa nafasi za wenyekiti na wajumbe. Na katibu wetu wa kanda ametuelezea hapa kwamba kwa mara ya kwanza Dar es Salaam inakamilisha mitaa 547 kati ya 564. Na hiyo mitaa 23 iliyobaki si kwamba CCM wameachwa bila kupinga. Kuna vyama vingine kwenye mashauriano, wananchi wa maeneo hayo walituambia hapa mwachieni huyu, na tukajiridhisha wana nguvu. Kwa kuwa Chadema dhumuni letu ni kuiondoa CCM, tulikubali ushauri wa wananchi maeneo husika kwamba kwa eneo letu mwenye nguvu ni huyu wa kupambana na CCM. Kwa maeneo hayo 23 tumewaachia vyama vingine, lakini maeneo mitaa 547 tumesimama wenyewe. Kwa Dar es Salaam tafsiri yake tuna zaidi ya asilimia 95 tumesimamisha wagombea. Tujipigie makofi. Sasa niliona katikati hapa kuna mchekeshaji mmoja eti anapita anasema Chadema wameshindwa kupata wagombea, Chadema hawana watu. Hiki nini? Hiki nini? Na maneno yale wanayasema si kwa bahati mbaya, wanatuandaa kisaikolojia. Watu wetu wakikatwa, wakihujumiwa, ionekane Chadema haikuwa na wagombea. Sasa mkutano huu wa Dar es Salaam tumeita kuionesha dunia Dar es Salaam imeiva, iko tayari kwa uchaguzi, iko tayari kwa kampeni, iko tayari kushinda. Na kesho mimi na viongozi wenzangu tutakuwa Mlandizi kwa ajili ya kuongea na wagombea kama nyinyi wa mkoa wa Pwani, ili kuonesha dunia na Pwani Chadema iko vizuri na tuna watu wa kutosha. Sasa anayesema kwamba Chadema haijajipanga haina wagombea, huyo apuuzwe, ni mwongo, na anaijiandaa kisaikolojia kulaghai umma na dunia kwamba watu wetu wakikatwa ionekane hatukuwa na wagombea. Chuma imejaa, iko vizuri na jeshi limekamilika, liko tayari kwa vita. Na ujumbe wangu wa leo kwa serikali na Watanzania wote, ujumbe wangu wa leo, moja, tupo tayari kwa uchaguzi. Lakini mbili, tuko tayari kwa kampeni za kistaarabu. Sisi Chadema ustaarabu ndio jadi yetu, ndio maana huwezi kusikia kura za maoni kuna wizi wala vurugu. Sisi tuko tayari kwa kampeni za kistaarabu, tuko tayari kwa kampeni za amani. Lakini tatu, kama wao wakiamua pasiwe na uchaguzi, wakaamua kuhujumu uchaguzi, Chadema mkoa wa Dar es Salaam ipo tayari kwa lolote. Wao ni hiari yao waamue tunyoe au wasuke. Sisi wakisema tunyoe tuko sawa, wakisema tusuke tuko sawa, na wakisema tunyoe kiduku vile vile poa.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.